Yes, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye vichwa vya habari vya yale magazeti ambayo yameweza kutufikia leo Juni 25, 2020. Mimi ni Emmanuel Chazi nikiwa na Fadhili Komba. Karibu tuweze kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kutufikia katika Uhondo Magazetini. Bwana, jana habari kubwa imekuwa ni mchimbaji mdogo wa madini Saniniu Laizer kuweza kuondoka na kitita kirefu cha takriban bilioni 7 na milioni 800, kitu ambacho si rahisi kwa kawaida. Na mengi yaliweza kuzungumzwa hapo jana, lakini pia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kuzungumza kwa njia ya simu akiwa amemwasa baadhi ya mambo kadhaa kwamba tafuta basi mke uweze kuoa, lakini pia mambo mengi yaliweza kuzungumzwa juu ya hili jambo ambalo limetokea kwa Laizer.
Unajua Saniniu Laizer ni mchimbaji mdogo wa madini na aliweza kuchimba na akaweza kupata. Wanasema kwamba mawe ambayo ameyapata hayajawahi kupatikana, na hii imetokana na mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema katika ule mgodi wa Mirerani basi waweze kuzungusha ukuta na ukuta ule unaleta mafanikio, unazaa matunda kama hivi ambavyo tunaona sasa hivi. Rasilimali yetu inatunufaisha sisi wenyewe, na tumeweza kushuhudia pia Laizer alivyoweza kujipatia ya mawe na kuweza kuiuzia serikali kwa takriban kiasi kama bilioni 7 na ushee tunaweza tukasema. Naam. Naam.
Lakini pia nimeona waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla yeye ameweza kusema kwamba lazima wahakikishe kwamba wanaongea na serikali kutumia yale mawe kama kivutio cha utalii kwa sababu wanasema
Tayari alishapatikana mawe kama yale makubwa akaenda Thailand. Sasa wale wa Thailand wakalichukua kama kivutio cha utalii. Sasa ni vizuri pia kama Mheshimiwa Kigwangalla alivyoweza kuiona, ameona kama ni fursa pia ya kuweza kutumia katika sekta ya utalii. Kama wenzetu wa Thailand wameweza kupata hiyo Tanzanite na wanaitumia katika kivutio cha utalii, hata sisi pia wa Tanzania tunaweza tukaitumia katika sehemu moja ya utalii, hususan utalii wa ndani. Watu tunaweza kushangaa. Unajua kuna wengine hawajawahi kuiona kabisa Tanzanite katika ukubwa ule. Sasa kwa hiyo tukiweka katika sehemu nzuri watu wanaweza wakaenda wakajionea. Lakini pia Laizer mwenyewe aliweza kuzungumza kwamba baada ya kupata fedha hizi ni kitu gani ambacho atakifanya. Hebu tumsikilize Laizer.
Mimi ni Saniniu Kuria Laizer, ni mchimbaji mdogo. Ninachimba kitalu B, na lengo letu ni kwenye uchimbaji ni kufanikisha kusaidia nchi yetu. Kwa kweli mimi mwenyewe nimejenga madarasa mawili mwaka uliopita kwa ajili ya watoto wa shule, sio shule yangu lakini. Na kingine nimejenga mall Arusha, nataka kujenga mall, ndio tarajio langu. Nashukuru sana serikali kwa haya yote tulioyaona, kwa sababu imetupa motisha mkubwa sana. Watu wengine waambiwa serikali hawezi kulipa, lakini tumeamini leo na kushuhudia kwamba serikali inalipa na wanafanya juhudi sisi tufanye kazi. Kwa kweli tumeshukuru sana na tumefarajika. Mimi mwenyewe hapa nimekuwa na amani kwa sababu hamna mtu yeyote atasema kwamba mimi na madini. Madini yote nimehusia serikali na hela yote yako benki. Kwa hiyo natumia kwa manufaa ya kwangu na watoto wangu na kusaidia jamii iliyonizunguka. Kwa kweli nimefarijika sana kwa wito huu. Nawaambia wachimbaji wenzangu, mimi mwenyewe binafsi ndahusia serikali mawe yangu yote kama wakikubali kununua kwa muda yote nitakayokuwepo hapa.
Huyo ndo bilionea mpya hapa nchini Tanzania Saniniu Laizer, baada ya kuondoka na hicho kitita cha takriban bilioni 7 na milioni kadhaa ambazo ameweza kupewa na serikali. Na nimeona wamekuwa wakimlinganisha yeye pamoja na watu wengine ambao ni matajiri pamoja na mabilionea wengine kama akina Mo Dewji, akisema kwamba ni pengine ni anaweza akawa bilionea mkubwa kuliko hata akina Mo Dewji ama wakalingana na akina Mo Dewji au akina Diamond Platnumz. Sawa, karibu tukupitishe kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo ameweza kutufikia siku ya leo, na moja kwa moja tukianza na gazeti la Majira, habari yake kubwa lenyewe limeandika CCM Mbeya yashtukia hujuma uchaguzi mkuu, pata taarifa za wanaofanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushindi kwa viongozi wa upinzani Mbeya, ya hapa kuchukua hatua kali, mchimbaji mdogo Tanzanite atambuliwa kuwa bilionea, Zitto Bwege wenzao sita waachiwa Lindi. Habari katika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini Lowassa mkewe wajitokeza kumdhamini Rais Magufuli, TLP kushirikiana na vyama vitakavyomuunga mkono JPM, viongozi waliopuuza agizo Rais Magufuli la amani Habari hiyo katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nigeukie kwako Fadhili Komba kunako katika gazeti la Mwananchi linasema kitu gani leo?
Nikikamata gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika bilionea mpya Miderani, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. RPC Arusha aliyeonywa na JPM ahamishiwa shule ya polisi Moshi. Polisi yavamia mkutano wa watetezi wa haki za binadamu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini Lowassa alivyobadili upepo wa upinzani 2015 CCM yatikisika, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwananchi. Wabunge Chadema wamshangaa Dr. Tulia, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Kwako Emmanuel Chazi katika gazeti la Habari Leo.
Naam, gazeti la Habari Leo habari yake kubwa limeanza kwa kuandika deni la Tanzania Benki ya Dunia ni himilivu, lakini RC agiza walioiba maiti za watoto hospitalini wasakwe. Jiwe kubwa la Tanzanite linapatikana Tanzania. Habari hiyo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kabudi tulipigia kura Kenya UN, habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Lakini makamanda polisi TAKUKURU Arusha wang'oka, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nigeukie kwako Fadhili Komba kunako gazeti la Nipashe.
Nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa. Lowassa na mkewe wa mdhamini JPM, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari nyingine ambayo imesema waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa. Wale ambao wamesamehewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Arusha wameweza kuondolewa, wamepelekwa katika sehemu zingine. Yaliyojiri katika gazeti la Jiji.
Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, habari kubwa limeanza kwa kuandika IGP Sirro afichua ya Mbowe, Lissu asisitiza ikibainika kudanganya wanamshtaki, afunguka nguvu iliyotumika kumhoji dereva, asema wanamhitaji Lissu akitua nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini Mrema 2020 2025 tunakwenda na JPM, urais Zanzibar wagombea wafikie 26, mchimbaji madini ya Tanzanite apata bilioni 7 na milioni 744. Katika gazeti la Jiji limeweza kuandika hivyo. RPC wa Arusha boss TAKUKURU hamishwa. Habari hiyo katika gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Hivyo ndivyo nimeweza kuhitimisha katika gazeti la Jiji. Labda tugeukie katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika msoto miaka 9 wampa ubilionea, Mwangwi wa JPM waendelea kupukutisha viongozi Arusha, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini Dr. Mwinyi wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Saa 30 za Zitto kusota mahabusu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Tanzania Fikra ya Kinifu. Kunako katika gazeti la Jamvi la Habari.
Naam, asante sana Jamvi la Habari. Habari yako kubwa limeweza kuandika Tanzanite ya kipekee yamtajirisha Masai, JPM ametukomboa vijana. Habari katika gazeti la Jamvi la Habari. Kassim Majaliwa, tunashughulikia changamoto bila kujali itikadi za chama. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika habari yake kubwa. Gazeti la Uhuru ukweli daima limezungumza vipi?
Gazeti la Uhuru ukweli daima limesema hapa kazi tu ya JPM ya muibua bilionea, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika Polepole afanikisha CCM Mbeya kupata mamilioni, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima ukurasa wake wa 3. Katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima utapata habari kwa undani zaidi.
Naam, tuhitimishe na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa limeweza kuandika Emaili tumehujumiwa. Habari katika gazeti la Mwanaspoti, bado saa 96 tu tiketi ya kafu hiyo. Huyo Boko Balaa Moringa anatisha, lakini Waarabu wamtibulia Morrison Yanga. Habari katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwamnyeto atema cheche, Minziro aanza kunogewa. Habari katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa zote hizo ambazo tumekufitishia kwenye vichwa vyake vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutufikia leo hii Juni 25, 2020 siku ya Alhamisi.
Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini nilikuwa na mwenzangu hapa Emmanuel Chazi. Kwa habari na update mbalimbali usiache kusubscribe. Una cha kumalizia?
Cha kumalizia pengine tukutane tena kesho kwenye Uhondo Magazetini tukiwa na afya njema, utimamu kabisa. Lakini hapa tupo eneo moja ambalo unaweza kujisogeza ukaja kujipatia mambo mazuri mazuri ambayo yanakuwa yanapatikana hapa. Ukitaka breakfast ya nguvu, lakini lunch ya nguvu, ukitaka na dinner ya nguvu pia. Lakini wale wapenzi wa zile pweza nini, basi ni hapa hapa karibu na mkabala na eneo la Bunge. Ukifika hapa
Wanapaita Forodhani Bungeni, kwa hiyo ni mkabala na Bunge, kwa hiyo wakaamua kuita Forodhani Bungeni.
Sawa, kwa heri, tukutane tena hapo kesho katika Uhondo Magazetini.